Sasa kuna jambo ambalo wazazi mara nyingi linawafanya wanaingia mgogoro, ni hili la kwamba watoto wanaona watoto kama asset, ni kiwanda. Kwa hiyo anasema nilisomesha, kana kwamba alimwambia uje unisomeshe ili nikimaliza takuwa nakutumia. Ngoja nikwambie, uta collapse. Usione mtoto kama mtaji. Naomba msikize vizuri. Mtoto usimuone kama nani, kwa sababu kuu mbili. Moja, kuna kifo. Ikiwa utamtegemea kama mtaji, kifo hakijui kwamba ndiyo ATM yako. Siku akifa na wewe utakufa. Nisikilize vizuri, usitegemee mtoto aje akuhudumie. Akifanya afanye, lakini usiweke tegemeo hilo, utaona dunia imebadilika. Mbili, kuna uasi. Mtoto anaweza kawa mwema kabisa, lakini unaweza kujua baadaye akaasi. Mtu akiasi ameasi, na hivyo hata jali unachopitia, hata jali unaumwa nini, hata kama ana nafasi. Na kwa sababu wewe ulijenga hoja juu yake, ulisomesha ili aje akufanyie hivi, ulifanya hiki ili aje akulipe hivi, itakapokuwa imetokea ameasi, maisha yako yatakuwa ya masikitiko makubwa. Utanungunika kila mahala, kila utakayekutana naye utanungunika, kila mtu utakayemwona utanungunika. Na bahati mbaya wazazi, kwa sababu walitazamia hivyo, kila simu akipiga lazima anungunike. Hata watoto wengine wameshindwa kupiga simu nyumbani, maana akipiga anakutana na manunguniko. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, jenga uhusiano. Katika kuacha usisahau kuna kuheshimu. Aidha, Biblia inasema katika Mithali sura ile ya 13 na mstari wa 22. Fungu hili ni la pekee sana. Katika Mithali sura ya 13 na mstari wa 22. Mithali 13 na mstari sura ya 13 na mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi: mtu mwema waachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Fungu hili linasema kitu gani? Mtu mwema anaacha mali ya watoto wa nani yake, wa watoto wake. Anachosema ni hivi, ya wajukuu. Ni kweli kwamba wakati wa umri unakokuwa umeenda, nguvu zinaposhuka, uzalishaji unashuka. Wakati fulani unaingiliwa kati na hali ya afya. Wakati fulani unaingiliwa kati kwa sababu ya majanga ya dunia hii. Na kwa sababu hiyo unakutwa na wewe unatazamia vijana wenye nguvu wa kusapoti maisha yako yaliyosalia mbele yako. Lakini sasa hili linapaswa lieleweke hivi. Biblia inaeleza hivi, ni kweli kwamba wanapaswa wafanye hivyo. Hata kitabu kile cha Timotheo ya kwanza sura ya 5 anaelezea kwamba tusisahau kuwalipa wazazi wetu yaliyo mema. Lakini swala hili linahitajika lifahamike hivi, wazazi kadhalika, Mungu akitusaidia vizuri, tuna sehemu kubwa ya kuishi na kusapoti maisha ya watoto kadhalika. Sasa ninapoingia kwenye sehemu hii, nina jambo hili. Hii sitofahamu ambayo inatokea leo kwenye jamii ya dunia yetu, ambayo kwa hakika wengi wasingelipenda iwe hivyo, wasingelipenda, lakini kwa sababu aidha namna gani waishi na wakwe zao, kwa maana ni wazazi waishije na wakwe, ama watoto waishije na wazazi wao. Biblia imeandika mambo yafuatayo, imeandika vizuri sana. Imeandika katika Mithali sura ile ya 26 na mstari wa 2 ya kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Lakini ikiwa na maana hivi, wazazi wana nafasi kubwa sana. Baba na mama ni majina yanayomaanisha utendaji wa majukumu, utekelezaji wa majukumu. Baba ni yeye atiaye nguvu kwa familia yake. Mama ni yeye aunganishaye familia. Vile ni vyeo vya majukumu. Baba ni cheo cha majukumu, yeye atiaye nguvu, av kwa Kiebrania. Lakini hem ambayo ina maana ya mama, yeye anayeunganisha familia. Biblia inaposema waheshimu baba pamoja na mama, wapatie thamani, maana yake wajali, Maana yake wape usikivu. Anachoeleza ni namna hii, kwa sababu wamepewa jukumu zito sana la kuwa nawe toka utotoni mpaka utu uzima. Bahati mbaya sana, nataka nirudie jambo hili. Bahati mbaya sana, vijana wengi leo baada ya wazazi kushughulika na sisi, na nitakuja kuieleza vizuri tunapoelekea siku zinazofuata, baada ya kulea maisha yangu na maisha yako, baada ya kutunza na kugharimu kilichowagharimu kwa ajili yetu, bado watoto ambao sisi ambao tuko kwenye ndoa, baada ya kupata watoto tunapeleka watoto kwa wazazi wetu. Bahati nzuri sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje. Hakuna kosa baya kama hilo la kutaka wazazi ndio wale wajukuu. Mnanisikia? Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje, hawajaja. Wazazi wetu wamehangaika sana na wewe na mimi tukiwa watoto, tukiugua, baba na mama nao wanafanyaje? Wanaugua, wanaingia gharama hizo zote, wanakesha, hawalali. Halafu bado tumekuwa sisi, tumekuwa tunajitegemea, bado watoto wetu tunawapeleka kwa babu yake na bibi yake ndio wawalee. Nitaeleza kwa nini wanafanya hivyo kesho. Lakini napaswa ujue hivi ya kwamba wazazi wanapaswa walipwe mema. Huyu mtoto huyu, mzazi, kama kweli unampenda mzazi, mpelekee mjukuu wa kumhudumia. Peleka mjukuu wa kumhudumia. Narudia, peleka mjukuu wa kufanyaje? Usipeleke mjukuu aogeshwe, akorogewe uji, afuliwe nguo. Yeye ndiye hiyo. Hayo ni mateso yanayowapata wazazi, na kuna kitu kilichowashinikiza wafikie hapo. Usifikiri kwamba wanakubaliana na jambo hilo sana. Kuna shinikizo, tutakuja kueleza vizuri kesho. Kuna mashinikizo hayo, ili wasikosane na wewe, wamelazimika kuwa ndio wazazi wa mtoto huyo, na hivyo anaugua, yeye naye anaugua, na wao wanatuma hela kana kwamba hela inakesha. Hela haikeshi, anakesha babu na bibi. Na kwa sababu hiyo ninawaomba kwa huruma za Mwenyezi Mungu, nenda uchukue watoto wako kwa wazazi. Ninarudia, usikae Dodoma hapa na watoto wako hao wadogo wameremea wazazi, wamechafua nyumba ya wazazi, wanachafua makochi ya wazazi, wanakojolea vitanda vya wazazi. Hao ndio wanakesha na wazazi wakiugua, ndio wanaopeleka watoto kliniki. Na mimi nimekutana na watu wengi wanaofanya ustawi wa jamii, watoto wengi ambao wana matatizo. Nenda tu hata hapa Dodoma, wanapokuwa wana interview wanaambiwa wazazi wake wako Dodoma, wako Dar es Salaam, wako Mbeya, wako kule. Huyu ni bibi ndiye amebeba mtoto, alikubeba wewe, bado abebe na wajukuu. Nenda uchukue watoto wako, pambana na hali yako. Kama unamjali baba na mama, mpelekee mjukuu ambaye atafanya kazi, akafagie nyumba, afue nguo za bibi na babu, ndiye amsaidie kudeki, afanye kazi ya kilimo, amchotee maji. Huyo ndio tunataka apelekwe kwa babu na bibi. Hawa wanaonyonya na wanaotambaa hawa, nenda wachukue, kawachukue hawa watoto. Ninarudia, nenda wachukue ili upambane na hali yako.